Na mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Develop kwa Kiswahili, kwenda kukupa zawadi ya concept. Na hii video jamani ni muhimu sana kwa endapo wewe huna hata japo idea ya kufanya programming. Manake kuna watu wanakuwa leo unawasikia watu wanafanya programming, mtu anafanya programming anafikiria programming huenda likawa ni jambo pana sana, kumbe ni kitu kidogo tu ambacho mtu ukipewa miongozo manake itakuwa ni rahisi kwako. Na kuna baadhi ya watu mtu anafikiria labda kufanya programming au akiona yale manamba namba pale, sijui ma input, sijui if then, sijui nini script nini, yaani mtu akiwa anaangalia zile programming language code anakuwa haelewi wala hajui ni kitu gani. Kwa hiyo leo tutakwenda kupeana concept ambayo itakwenda kukuandaa ewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu kuweza kuhakikisha unaweza kudevelop na kuhakikisha una grow up na kufika mbali zaidi katika swala zima la programming languages. Sasa leo nitakwenda kukupa kitu kipya kabisa ambacho ni the concept au kitu cha mwanzo kabisa ambacho mtu anahitaji kuweza kukifahamu kabla hajaanza kusoma programming. Jambo la kwanza ni the concept of programming. Lazima uweze kujua, uwe na concept ya hiyo programming. Tunapozungumzia concept nini? Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa video hii. Ndani ya muda mfupi tu utakuwa umepata darasa la mwezi au mwaka mzima chuoni, utalipata ndani ya dakika chache. Naam, tunapokuwa tunazungumzia programming language, what is the concept of programming language? Ni nini programming language? Tunapokuwa tunazungumzia programming language, maana yake is the process of commanding the computer and telling the computer what to do. Maana yake ni kitendo au ni kitu ambacho mtumiaji wa kompyuta anakwenda kuiamrisha, ni hatua ambazo mtumiaji wa kompyuta anakwenda kuiamrisha kompyuta, wewe kompyuta, hebu fanya jambo fulani, na kompyuta inafanya. Mfano, unamwambia kompyuta, "Kompyuta, hack someone," inakwenda ina hack. Lakini sasa sio kwamba kisa anazungumza Kiswahili manake kompyuta itaelewa, sio kwamba kisa anazungumza Kilatini au anazungumza Kiingereza au anazungumza lugha gani kwamba kompyuta itaelewa. Kumbuka kuna kompyuta na kuna user, sawa? User anatumia lugha zake ambazo anatumia kuelewana na binadamu wenzie au kuelewana na watu wa moja. Kwa hiyo imekaa katika mfumo kama huo. Sasa unaweza ukakuta kuna baadhi ya watu ambapo tunasema kwamba unaweza ukakuta kuna baadhi ya watu ni Waswahili, wengine ni Wachina. Kwa hiyo ukiwakutanisha hawa, mtu hajui Kiswahili, hajui Kichina, huyu anaongea Kiswahili hajui Kichina, yule anaongea Kichina hajui Kiswahili, ukiwakutanisha pamoja unaweza ukakuta moja kwa moja hawezi kuelewana. Kwa hiyo inabidi lazima kupatikane lugha au chanzo cha kiunganishi ambacho kitafanya wale watu waweze kufanya nini? Kuelewana, na hicho ndo tunachokuwa tunakitumia wakati tunafanya programming language zetu. Kwa hiyo imekaa katika mfumo kama huo. Mfano tumetoa kodi hiyo hapo, manake that is an example of computer language. Manake tumetengeneza hiyo lugha ambayo kompyuta itatambua, na baadaye baada ya kuitengeneza hii katika editor yetu, manake baadaye tunategemea itakwenda kutuzalishia kitu kama hicho hapo. Sasa huu mfano sio lazima uelewe kwamba ni jinsi gani nimefanya nini, utapotea. Nakupa tu huo ndo mfano wa computer language, manake nimetumia hii inihesabie 1 mpaka 5 inionyeshe, na kweli kompyuta imefanya nini? Imenionyesha, manake imesummarize. Na hichi ndo kitu kinachokuwa kinawachanganya, anaona kodi lakini inatoa mambo marefu au inatoa kitu kikubwa, kodi ndogo. Kwa hiyo imekaa katika mfumo kama huo, yeah. Baada ya hapo tutakwenda kuangalia programming languages including, manake inakwenda kuinclude vitu viwili. La kwanza ni symbols pamoja na instruction, manake alama pamoja na maelekezo. Symbols ni zipi? Symbols ni kama hizi ambazo tunaziona, inaweza ikawa ni open bracket, close bracket, plus plus, and star, 4 na kadhalika. Lakini pia tuna instruction. When we talking about instruction, kuna then, and, else, then, end na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni mifano ya instructions. Sasa unaweza ukajiuliza mbona kuna for pale na for inaweza ikiingia kwenye instruction. Sasa tutakuja kupeana hayo maelekezo huko mbele, kwa nini for haijaingia kwenye instruction, imeingia kwenye kama symbols. Kwa hiyo imekaa katika mfumo kama huo. Sasa jitahidi tuweze kuelewana. These are symbol. Hizi ndio symbols, I mean alama ambazo, hizi ndio alama ambazo, narejea, hizi ndizo alama ambazo Computer programmer anazitumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza instruction ambayo kompyuta anahitaji, ambapo kompyuta inahitajika kuweza kufuata. Kwa hiyo hizi ni alama ambazo ni instruction ambazo zinatengenezwa na programmer kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kompyuta inazifata, kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kompyuta inazifata. Sawa eh? Kwa hiyo imekaa katika mfumo kama huo. Sasa hapa twende tukaangalie ni jinsi gani program chain inavyokuwa. Hii ndio program chain ambayo nimeiandaa. Kwanza, ili tuweze kufanya programming, manake lazima tuweze kuwa na user, lazima tuweze kuwa na mtumiaji. Sawa eh? Ambao mtumiaji anaweza ikawa ni mimi na wewe, na wala usidhani kwamba mtumiaji labda best programmer lazima awe mzungu, best programmer lazima awe taifa gani, best programmer lazima akae chuoni miaka mingapi. Hapana, watu wengi wanakuwa wanajifunza kupitia YouTube channels na wanaelewa zaidi. Na uzuri wangu mimi, ipo email yangu hapo kwenye description nimeandika. Kwa hiyo wewe kama utakuwa kuna kitu hujaelewa, unaweza ukacomment hapo au ukatuma email, manake at the end of the day nitakwenda kufanya kazi ya kuweza kuhakikisha na kusaidia kwenye swali ambapo utakuwepo nalo. Sasa hii ndio chain yetu ya kufanya programming. Manake ili tuweze kufanya programming lazima uweze kuwepo wewe, ujue na language, then kinachofuatia ni kompyuta tu kukwambia bwana nitafanya. Yaani ni kusarenda kompyuta, unaicommand tu, unafanya vile wewe unavyotaka. Sawa eh? Kwa hiyo lazima uwepo wewe, lazima ujue hizo language ndio uweze kucode. Sawa eh? Kwa hiyo imekaa katika mfumo kama huo. Sasa tutakwenda kuangalia video ifuatayo, tutakwenda kuangalia ni programming language gani utakayokuwa nayo itakwenda kukuandaa hivi vile vile, au programming language gani itakwenda kukuonyesha inatengeneza nini nini na nini. Mpaka wakati mwingine, asante sana kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe pamoja na ku